Abdulwakati alidharurika kidogo, lakini amekwisha rudi. Tulisema ama tulimwarifisha yeye ni mwenyekiti wa umoja wa waandaaji hawa wakuu wa mashindano, na tukuombe Sheikh Abdulwakati sasa kwa niaba ya Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhadi Musa Salim uweze kutoa salamu kwa wapenzi wa Qur'ani ambao wanafuatilia matangazo haya kutoka hapa Hyatt Regency na wale ambao wanafuatilia kwenye televisheni. Karibu sana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi na ndugu wote waalikwa katika hafla hii tukufu, kwa niaba ya Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Sheikh Alhadi Musa Salum ambaye amepata dharura, nami namwakilisha hapa, anasema angelipenda awe pamoja nasi, lakini kwa sababu zilizo nje ya uwezo wake amedharurika. Nichukue nafasi hii kueleza machache ya kuwa moja katika kazi kubwa zinazofanywa na Al-Hikma Foundation ni kuandaa mashindano makubwa ya Qur'ani. Na naweza kusema kuwa haya mashindano ni ya kwanza duniani. Kila mahala ukenda hupati kuona mashindano makubwa kama haya ulimwengu mzima. Juzi nilikuwa Pakistani, pia nikawaambia ya kuwa Tanzania tunafanya mashindano makubwa kuliko nchi yote duniani, na pia wanayaona kupitia katika vyombo vya habari. Kwa hiyo NIMPONGEZE sana Al-Murabbi Sheikh Abdul Qadir Ahdal ambaye ni mlezi wetu na ni shekhe wetu, na mimi pia nimesoma kwake, na Sheikh Nuruddin Kishki kwa kazi kubwa mnaifanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajaze kila la kheri. Pia mama yetu Bibi Aisha Sururu, kazi kubwa anayoifanya, na Sheikh Aporo, kazi kubwa ambayo mnayoifanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajaze kila la kheri. Ndugu zangu, ni aibu na hasara kwa Muislamu kutokujua kusoma Qur'ani. Anaweza kutokujua maana ya Qur'ani au tafsiri ya Qur'ani, lakini kutokujua kusoma Qur'ani ni hasara. Na mtu aondoke hapa duniani hali ya kuwa hajui kusoma kitabu cha Allah, ni hasara iliyoje kwa Muislamu atakayekufa na hali ya kuwa hajui kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo lazima tusome Qur'ani na tuwahamasishe watu wasome kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kila aliye mtu mzima asione aibu ya kujifundisha. Hakuna aliyezaliwa anajua. Hata imamu wa Makka na imamu wa Madina hawakuzaliwa wanajua kusoma Qur'ani, wamejifundisha na wakajua. Na wewe ukitaka kujua utajua. Naona katika shughuli zetu za khitma Qur'ani inagawanywa kwa watu, watu wengine wanafanya hivi. Hii ni ishara ya kuwa sijui kusoma. Lakini kunapoletwa chakula hakuna anayefanya hivi. Utasikia mweupe hapa, nazi hapa, mbona ulipopewa juzi umefanya hivi? Hii ni aibu ndugu zangu. Na akiwa mzee anasingizia miwani macho, mbona nyama unaziona katika sinia? Tusomeni sana Qur'ani ndugu zangu, na tuhamasishe watu wasome Qur'ani. Na wasomaji wa Qur'ani hasa ni watu wazima, vijana wanafuatia. Kwa hiyo watu wazima tusome Qur'ani, isipatikane tena katika hafla mtu anapewa juzu, anapewa kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala anafanya hivi. Isitokee tena hiyo ndugu zangu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nakushukuru sana Sheikh Abdulwakati kwa salamu hizo kwa niaba ya Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhadi Musa Salim.